Kwa jina mimi naitwa Baraka Danford, natokea Dane Holdings ambayo inapatikana Dodoma, kijiji cha Nkulabi. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa DANE Wine kama unavyoweza kuona hii hapa. Tuna ujazo tofauti tofauti, tuna lita 5, tuna mili 750, lakini pia tuna lita 3 ambayo kwa leo hapa hatujaweza kuleta. Sisi ni wanufaika wa moja kwa moja wa PASS kwa sababu wamekuwa wakisupport ama wamekuwa wakiwasaidia wakulima wadogo wadogo na wale ambao wapo katika vyama vya ushirika kwa ajili ya kuweza kuzalisha zabibu kwa wingi zaidi, na sisi tumekuwa soko lao kubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukinunua zabibu kutoka kwao. Tulianza na wakulima wachache sana, lakini sasa hivi tunaweza kununua zabibu takribani tani 600 kutoka kwa wakulima ambao wapo katika vyama vya ushirika na wengine ambao ni wa kujitegemea. Tulianza na wachache, sasa hivi tumefikisha takriban wakulima 200. Lakini vile vile sisi ni wanufaika wa moja kwa moja wa PASS kwa sababu waliweza kutudhamini katika kuchukua mkopo benki, ambayo imetusaidia sasa kuweza kuongeza quality ya product zetu na kupurchase mashine ambazo kwa kweli zimetusaidia katika ule mnyororo wa thamani kuweza kuleta finish good sokoni. Lakini pia sehemu ambayo kiwanda chetu kipo tumecreate ajira nyingi sana, takribani ajira 200 za watu ambao wameajiriwa, lakini wale ambao ni vibarua wa kila siku ambao wanakuja ofisini kwetu. Mafanikio ambayo tumeyapata tukiwa na PASS ni pamoja na kuongeza mashamba yetu wenyewe moja, lakini pia tumeweza kupata fedha ya kuweza kununua mzigo mkubwa zaidi kutoka kwa wakulima ambao wao ndo wanatuletea sisi malighafi ya kuweza kutengeneza hii waini. Lakini pia tumeweza kupata mashine ambazo zinatusaidia katika kufanya labeling, inatusaidia katika kuchuja mvinyo wetu wa DANE Wine ambao hata ukiingia sokoni sasa unakuwa rafiki kwa matumizi. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutusaidia hasa katika kuandaa matamasha mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia sisi kufikisha product zetu ama bidhaa zetu kwa watumiaji wa mwisho kabisa. Maonyesho kama haya yanatunufaisha moja kwa moja. Lakini vile vile tunashukuru kwa sababu imekuwa kipaumbele katika kututafutia masoko kwa namna moja ama nyingine, ndani na nje ya nchi. Asante sana serikali ya Tanzania, asante sana kwa ajili ya haya maonyesho ambayo yanatusaidia sisi kuweza kuleta visibility kwa watu.